Wapi? Kayanza. Kayanza. Ni ndoa ya ngapi? Ya kangahi ndoa? Ya moja.
Awalan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Izina ryanje ni Ngabo Abdul Karim, nkaba ndimo bamwe bazogira iki bazorongorerwa bakarihirwa inkwano. Turasavye Allah subhanahu wa ta'ala abagize ico ciyumviro, inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ubwigoro bwabo azobushire ku minzani y'ivyiza ku munsi w'imperuka, kandi aze abashire mw'ijuru rya Firdausi, Allahumma amin. Nkaba mpejeje kugira interview bikaba vyagenze neza. Ntaragira interview numva ko ari ibintu umengo birasanzwe, ariko nasanze bigoye, ariko vyagenze neza alhamdulillah. Kuri ubwo rero abitabira aka kamo, twaje tuva mu ngo zacu zitandukanye, mu ntara z'igihugu zitandukanye, tukaba turi ngaha i Bujumbura muri COMIBU. Turasavye Allah subhanahu wa ta'ala yo atworohereze adushikane mu ngo zacu ku mpuhwe n'ikigongo vyiwe. Abagize ubwitange nabo kandi harimwo ibikorwa, Allah subhanahu wa ta'ala abungabunge, tutibagiye na mufuti wacu w'igihugu no ku rwego rw'igihugu, abarongoye igihugu, nyakubahwa umukuru w'igihugu n'abajejwe gukorana mu nzego zitandukanye. Imana rugira vyose ibahezagire. Tukaba tushimiye nabo bose bazogira ubwigoro kugira ngo badufate mu mugongo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, kwa majina mimi naitwa Faisal Musa kutoka mkoani Rumonge nchini Burundi, na mimi nikiwa ni mmojawapo wa vijana ambao wameingia katika utaratibu wa ndoa 100 ambazo zimeandaliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation kutoka nchini Tanzania kuja hapa nchini Burundi, na hapa tuko maeneo husika ambayo unafanyiwa usahili kwa ajili ya wale ambao wamejaza fomu za taratibu hizo za mfumo huyu wa ndoa. Kumbe kabla ya kufanya usahili huyu au interview hii ni kwamba nilikuwa na hofu kidogo kulingana na swala hili, lakini nimekutana alhamdulillah, ni maswala mepesi tu, ni maswala ambayo yanaambatana na taratibu zetu hizo. Kumbe alhamdulillah mambo yamekwenda vizuri, na vile vile tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wameandaa zoezi hili, Allah subhanahu wa ta'ala afanyie wepesi, Allah subhanahu wa ta'ala alipe kwa taratibu hizo ambao wameziandaa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ujira wake watakuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa junudi wa ba'd. Kwa ujumla, kwanza tunashukuru nitoe shukrani za dhati kwa Baraza la Waislamu nchini Burundi, COMIBU. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, sehemu ya kwanza kwa mapokezi yao, lakini pia kwa ushirikiano wao wa dhati katika siku hii yetu ya leo ambayo ndio siku ya kwanza ya interview. Kwa hiyo ni sehemu pekee ya kujifaharisha kama Waislamu wa Burundi pamoja na hii wateule ambao tumeteuliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation kusimamia zoezi letu hili la interview. Kwa ujumla mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa na alhamdulillah watu wengi leo wameweza kufika na tumejitahidi kushirikiana na baraza mpaka muda huu tumekamilisha zoezi alhamdulillah. Lakini pia kwa maelezo ambayo tumepewa na baraza, kuna wengine hawakufika. Kwa hiyo kwa pamoja sisi pamoja na baraza tumekubaliana tufanye tena interview siku ya Jumatatu ya tarehe 23 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo ni matarajio yangu nayo pia itakuwa mwitikio ni mkubwa, na mimi niwaombe wale ambao hawakupata chansi, hawakupata nafasi leo kufika, basi Tarehe 23 Jumatatu wajitahidi, sisi tupo kwa ajili yao na tunahakikisha kila mmoja kile ambacho kimepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakipata, na kamati itajitahidi kwa uwezo wa Allah kuhakikisha inafanya uadilifu wa hali ya juu ili kila mmoja apate haki yake.
Amigo TV, V, V, V.